Sasa hiyo gari dereva alikuwa speed sana na gari ilikuwa imejaa sana. Alichokifanya alikuwa anawahi sana, sasa ikabasti tairi la mbele. Ilivyopasuka tairi la mbele, nilichosikia nilishika kishindo tu, alafu akaigeuza hivi ikapinduka. Kuja kutamaki gari ishakula short, yani tairi juu ili bodi chini. Dereva nilikuwa tunamsikia ni shabiki wa Simba, alikuwa anawahi afika angalie game la jana Simba sikuwa wanacheza. Kwa hiyo gari alikuwa anaipeleka speed sana, na gari alikuwa imeijaza. Kuna watu wengine walikuwa wamesimama hawana siti, isipokuwa mimi nilikuwa na siti, nilikuwa nimekaa siti ya nyuma huko. Speed ndio imemponza dereva.
Yaani madereva wa gari za Geita hizi zinazokuja Geita naenda Ushirombo wanapenda sana hela kuliko utu, kwa sababu unajikuta kwenye feri unakuta kumbe gari imejaa. Wewe unafika pale unakatia pale kwenye feri, unaenda wapi? Geita. Anakukatia, mkifika huko mbele unakuta ile siti na watu wawili watatu, mnaanza kugombana, wewe simama. Kwa hiyo ndio maana unakuta mmesimama kwenye gari wengi kweli, mnafika sasa mnakuwa mnajikanyaga mnajitukana mpaka mnafika. Kwa hiyo mimi nachokiomba waandishi nanili wamiliki wa magari zikiwa wawe makini na kazi zao, wasiwe na tamaa na hela. Nilikuwa naomba serikali kama nataka kwa mfano, ikiwa inatakiwa ikague gari kama ni mbovu iweke pembeni, sio kwamba ukifika huko mbele anapeana hela kidogo anakuambia nenda tu.
Baada tu ya kuchomoka lile tairi. Naona alijaribu kuiovertake ile gari lakini ikawa imeshindikana, ndio likaingia kwenye mtaro. Na kwenye mtaro penyewe kulikuwa kuna daraja, maana ndimo tulimoingia humo kwenye daraja.
Siku ya jana usiku tulikuwa tumepokea majeruhi 49, ambapo kati yao wa kiume walikuwa 24 na wa kike walikuwa 25. Majeruhi ambao kuna maiti ambazo zilifika wakiwa wameshafariki, naweza kusema ni maiti ambazo zilifariki eneo la ajali walikuwa 7, ambapo wanawake walikuwa 4 na wanaume walikuwa 3. Lakini wakati wa kutoa huduma majeruhi mmoja naye alifariki wakati akipatiwa huduma, kwa na kufanya waliofariki kwa siku ya jana walikuwa 8. Lakini hata hivyo siku ya leo asubuhi tulipokea maiti 2 ambazo zilikuwa kwenye kituo cha afya cha Kasamwa ambacho kipo jirani na eneo la tukio. Kulikuwa na watoto 6, katika miongoni mwao watoto wawili walikuwa hawajatambulika wazazi wao mpaka sasa. Kuna mmoja mtoto ana umri unaokadiriwa kuwa miaka 4 na mwingine ambaye ni mdogo wake, inaonekana ni mdogo wake, ana umri wa miezi 4 au 5. Kwa hiyo hao bado wazazi wao hawajatambulika.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.